Mimi bwana Kiti, shida yangu ni gharama ya mafuta imepanda.
Shida mafuta ya gari.
Kabla petroli na diesel iko juu.
Aha.
Hapo mwanzo kabla mafuta haijapanda tulikuwa tunafanya hii biashara ya bodaboda na ni nzuri, lakini tangu mafuta ilipopanda biashara imekuwa ngumu.
Aha.
Sasa hii tunabeba wateja tunafanya kama mazoea, kwa sababu unga uko juu na mafuta iko juu, hakuna biashara yoyote tunafanya.
Bro, unga ulishuka bro. Bro, sasa unga si rais alishukisha.
Alishukisha lini? Alisema kwamba atashukisha, lakini bado haujashuka.
Bro, unanunua unga gani bro?
Mimi nanunua ule unga wa kawaida ambao ni unga uko madukani, Taifa ka dola
Wako unanunua shilingi ngapi ule wako madukani?
ni 180 ndio bei ambayo tunanunulia.
Si unga ni 150 bro.
Hiyo bei hatujui kama iko wapi na hatujui huo unga unauzwa wapi. Nasikia? Lakini huku sisi watu wa mashambani tunanunua unga 180.
180.
Kwa hivyo naiomba serikali kama rais wetu Ruto ambaye tulimchagua pamoja na makamu wake yule Gachagua, tunataka bei ya unga ishuke. Hasa Raila Amolo Odinga ambaye anaungana mkono na hii serikali sasa hivi wamekuja pamoja. Tunataka wasikizane, washukishe bei ya bidhaa, hasa mafuta ya petroli yako juu. Bodaboda tunalia, hakuna faida yoyote ambayo tunapata.
Kwani bro walikuja pamoja lini? Raila na
Si sahihi wako katika meza wanasikizana.
bado ndo wanapanga panga mambo wakae katika meza.
Sasa sisi kama wananchi, sasa sisi kama wafanye biashara tunataka hiyo bei ya mafuta ishukishwe,
Bei ya mafuta
ili tupate faida. Manake
kulingana na unataka ishukishe hadi ngapi?
tunataka irudi pale 100.
Mafuta irudi 100.
Irudi 100. Lita moja 100.
Hapo ndo kidogo utakuwa
Hapo tutakuwa na nafuu sisi kama bodaboda.
mnaunda vizuri.
Tutakuwa tunafanya biashara kabisa, kwa sababu tumechukua mikopo ya pikipiki na hiyo mikopo ya pikipiki inatulinda, inatushinda kukulipa kwa sababu mafuta iko juu.
Bas, vile umefunguka mambo yako na mafuta imepanda.
Na wateja wamezoea ile bei ya zamani ambayo tulikuwa tunawabebea.
Kwani ukipandisha?
Tukiwaongezea bei wanakataa, tukiwapandishia bei wanakataa. Kwa hivyo tunaenda hasara sisi kama wafanyi biashara wa bodaboda.
Bas, rais atakusikia bila shaka, atawafanyia kazi, atawapunguzia.
Sawa.
Pia na wewe kuna mchango wako.
Mchango wangu ni kuhusu huyu ndugu, maneno ambayo ameongea ni kweli kabisa na ni sahihi. Katika hii sekta ya bodaboda hali ya uchumi imezorota sana kwa sababu ya maisha jinsi ambavyo yamepanda, yamefikia kiwango cha juu sana. Kuhusu mafuta na unga, maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa ngumu sana, manake tumechukua mikopo ili kuweza kujikimu kimaisha ya hii vyombo vya usafiri aina ya bodaboda, na inafikia mahali basi tunashindwa hata kufanikisha kulipa hayo madeni kwa sababu ya hali ya uchumi.
Serikali, lakini serikali ni yenu.
Kwa hivyo ombi letu sisi kama wana bodaboda katika hapa maeneo Mavueni, tunaomba kama rais wetu Excellency Samuel Ruto angeweza kusikia ombi letu basi na kilio chetu, aweze kupunguza ama kushusha hizi bidhaa za mwananchi wa kawaida kama mafuta ya petroli na diesel na unga pia, ili tuwe tunaweza kupata.
Yes. Unga lakini rais alianza kushuka. Alianza kushukisha.
Rais anasema alishukisha unga, lakini huku kwetu bado tunauziwa na ile bei ya zamani ya unga.
Kwani huku mnanunua shilingi ngapi mfuko wa unga?
Huku tunanunua 200 na shilingi 20, 2 kgs.
Kilo 2 220. Kwani huku ule wa 150 haujafika?
Wa 150 haujafika. Na kama kweli huyo rais alipunguza, tungeomba basi atume maofisa wafanye uchunguzi kwa maduka ili haki yetu tuipate, manake tunanyanyaswa kiupande huo
Unga huku haujafika 150.
bado.
Unga ulishukishwa, rais alishukisha unga.
Uko wapi unga?
Eh?
Sijawahi kuona. Mimi nanunua unga 220, hauna mboga.
Huo ni unga tu peke yake, mweupe tu bila mboga.
Unga peke yake, mboga kando.
Eh.
Ambao ukiwa na watoto watano nunue mboga ya 150, huna tomato.
Alafu na mfuko wa unga wa kilo 2.
Mfuko wa unga kilo 2 ni 220.
Lakini
Tena bado wanataka kulipa.
Kwa hivyo tena hapo pia kama ni mambo ya kazi yetu sasa hapa Mavueni stage sasa hii imekuwa ngumu. Mwanzo ile time ambayo ilikuwa pasta amefungwa, tulikuwa tunasota sana. Hata kuanzia leo kidogo tumekaranga.
Leo umekula vizuri?
Leo tumekaranga, na kama angekuwa pasta bado yuko ndani tungejipanga sisi tukaenda kumtoa,
Hata hujui mambo yangekuwa vipi. Mungejipanga?
tukamtoa, kwa sababu tulikuwa hata kukaranga pia hatuwezi.
Mulitaka kupeleka lawyer ama mlitaka kumtoa aje?
Sisi hatuna haja mambo ya lawyer, ilikuwa tumejipanga tuone maandamano tukaone vile gereza tutaifanya sisi.
Wanakutana nani bro? Wanakutana nani bro? Wanakutana nani?
Mimi hapo wananiita international.
International.
Hiyo jina kubwa kutoka hapa stage. Ukitaka kuniona sema tu namtaka international.
International. Watu wamefika Mavueni stage.
Mavueni stage hapa. Ni hivyo tu.
Yes.
Mimi bike pia bike yangu watu credit wamekuja kuichukua kwa sababu walikuwa wananidai na ilikuwa siwezi kuacha watoto wangu kuangalia watu credit. Ilikuwa siwezi. Kwa hivyo ilikuwa lazima wakarange ndio niangalie watu credit.
Sasa kilichokufanya
Kwa hivyo sasa bike iko wapi sasa hivi?
Bike itaenda kuichukua
Au utarudia kule kule?
Jumaa.
kile kilichokufanya mpaka lichukuliwe ni kitu gani?
Jumaa taenda. Hiyo kitu ambayo kimenifanya mpaka baiskeli ikachukuliwa, walikuwa wananidai kwa sababu kulikuwa huko nyuma kuanzia mwezi wa kwanza kulikuwa kugumu na watu credit hiyo mambo ya kwamba ni kugumu walikuwa hawajui, hao walikuwa wanataka pesa, na
Madeni. Hawaelewi.
Sasa mafuta ndio ilikuwa iko juu ama ni gharama ya maisha?
mimi ingawa nikishinda hapa napata 300. 300 zile niligawanye 400 za pikipiki, nigawanye 400 mafuta, nigawanye 100, hiyo ilikuwa ni ngumu.
Ukaona bora watoto wa karange,
Watoto lazima wakarange ndo watulie.
watu credit wabaki.
Watulie. Sasa hii najipanga ndo niende kachukue hiyo pikipiki.
Urudie bike yako.
Kwa hivyo ningeomba pia watu credit hiyo bike hapo alipo wasiwe kibandiko cha kuuza na waiweke.
Naam. Wakuwekee.
Jumaa naenda kuchukua hiyo pikipiki.
Naam. Naam, ongea na watu wa credit wakuwekee bike yako.
Hiyo pikipiki ningetaka Jumaa iwekwe mpaka Jumaa naende kachukue pikipiki yangu. Kwa sababu
Watu credit, mteja wenu anasema ile bike.
watu credit wana wateja walalamika. Walalamika sana. Kule sasa ukitoka hiyo pikipiki ikijachukuliwa hapa wanataka tena 10,000 na tena wametoa tena 30,000. Zile 30,000 hawazihesabu.
Oh, hizo
Hizo ni free, wale wakubwa wanakula maji.
zimerambwa.
Zimerambwa. Unachukua bike unalipa miaka 3, tena ukilipia nusu ya hiyo pesa wanakuja kuchukua pikipiki, wanaichukua wanaipeleka ofisi. Kwa hivyo hiyo inakuwa pia watu angalie kwa kila hiyo
Wanaenda wanafanya
Kwa kila upande.
upande.
Naam, serikali hii ni serikali ya mama mboga na bodaboda. Bodaboda ndo hawa wameongea, tunaamini Rais mtukufu atashughulikia hiyo.
Na bodaboda.
Atahakikisha kwamba amepunguzia mafuta na pia unga. Ndugu yangu, unga ulipungua. Kwa hivyo tafuta unga wa bei nafuu. Wewe vile nakuona unanunua unga wa ghali. Kwa hivyo tafuta unga wa bei nafuu, sawa?
Huo unga bei nafuu imetangazwa ama mimi sijawahi kuona. Hata ununua kwa duka tu nikiambiwa unga ni 220 nanunua kwa hali ya ujasiri, lakini huwa sipendi.
Basi ambia rais basi unga usambae hadi huku chini.
Unga kama umeshukisha imekuwa 150, ningetaka mimi international unga uwe 90 ili kilo moja aweke kitambi hivyo tu akarange.
Na kila mtu akarange.
sasa na mafuta irudi kama
Watoto wake pia nao wakarange.
Mafuta ingekuja ile ile mwanzo ikaja 94 at least kwa Ezekiel ikawa shilingi 50, lakini saa hii tunabeba kwa Ezekiel 100 mtu mmoja, wawili unabeba na 150, ama kwa sababu ya kwamba sasa tuongeze hiyo bei inakuwa 100 100 kwa sababu ya maisha.
Oh, yeah. Naam. Naamini kilio cha Bwana International kimesikika. Wahusika katika serikali watashughulikia hayo, Alafu lile swala la unga wa bei nafuu, wanaomba kwamba usambae huku kote, kila mtu akule unga wa bei nafuu, unga wa bei nafuu, na mafuta nayo yapunguzwe.
Kabisa kabisa, yashuke.
Rais wetu ni msikilizaji na waga anasikiliza vizuri, na yeye pia ni kijana wa mtu wa kawaida. Kwa hivyo bila shaka ugumu wa maisha unaotambua, na tunaamini yeye atashughulikia haya. Shukran sana ndugu yangu kwa mchango wako.
Sasa.
Shukran kabisa. Shukran kabisa. Shukran sana. Shukran kabisa. Ah, bro. Bro, wewe unakula vizuri. Bro, unakula vizuri. Bro, unakula vizuri. Wanakutana ni bro?
Mimi shida ndogo ndogo sina bro, nashukuru Mungu.
Wanakutana ni bro?
Mimi naitwa Shedrack kutoka Mavueni.
Eh? Unaitwa Shedrack kutoka Mavueni. Shida ndo tabu ndogo ndogo.
Hatuna sisi, Pastor Ezekiel akifika huku tu tuko free.
Eh. Yeye akikanyaga mtaani tu kunyi.
Kama yuko mtaani hatulali na njaa, twashukuru Mungu.
Eh. Eh.
Serikali itapunguza punguza, itapunguza, Pastor Ezekiel wamwachilie, tutakula vizuri.
Akiwa huku nyinyi mmepona. Naona uko vizuri.
Mimi niko vizuri, sina kazi nyingine bro.
Bro, uko vizuri.
Mimi ni boda tu kawaida.
Unakaranga? Wewe ni boda. Na unakaranga vizuri bro.
Nashukuru watoto wangu wako vizuri, nashukuru Mungu.
Aha. Ah, awesome. Awesome.
Mimi ni mzazi wa watoto watatu.
Mzee watoto watatu. Na unakarangiza vizuri.
Kitambo nilikuwa nateseka, lakini Pastor Ezekiel venye alifika tunakula poa, tunashukuru Mungu.
Eh. Ah, tumeshukuru kuongea.
Tunaomba serikali itupe mbali hiyo faida ya Pastor Ezekiel kabisa, waisahau.
Itupilie kabisa. Ikiwezekana uisahau kabisa na waachilie.
Na kama hao hatafanya hivyo, tutazidi maombi, maombi yatazidi, maombi itafungua.
Eh. Maombi itafungua. Hapo tumeshukuru bro.
Ikishinda au ya maombi itapita mpaka mahali kwengine.
Ah, maombi peke yake bro. Poa, shukrani eh. Ah, poa bro, pamoja bro. Ah. Ah, pamoja. Ah, ndo wanangu wa nguvu Mavueni. Wanangu wa nguvu. Pamoja brother. Haya.